Waziri Mkuu Kassim Majaliwa jana aliungana na Makamu wa Rais Samia Suluhu Hassan na viongozi waandamizi wa serikali pamoja na mamia ya wananchi kuuaga mwili wa aliyekuwa karani wa baraza la mawaziri Hassan Shebuge. Marehemu Shebuge alifariki juzi katika hospitali ya taifa ya Muhimbili kutokana na maradhi ya shinikizo la damu na aliagwa jana nyumbani kwake Mbagala Maji Matitu jijini Dar es Salaam na anatarajiwa kuzikwa leo katika kijiji cha Funta Bumbuli mkoani Tanga. Akizungumza, waziri mkuu amesema kifo hicho ni pigo kwa serikali.
Ambaye pia ametoa salamu za pole kwa familia. Leo hii sio siku mzuri sana kwetu kwa sababu ya tukio kubwa tuliloipata ofisi ya Rais kwa kuondokewa na mtumishi wetu mwadilifu, mpole, ambaye pia tumekuwa tunafanya naye kazi sana pale Ikulu, Bwana Hassan. Watumishi wa serikali wanatoa pole kwa mke, watoto, mama marehemu, ndugu wote, majirani na marafiki wa marehemu. Katika kipindi hiki kwetu sisi sio kizuri sana, na hasa nilipokuwa namkariri Mheshimiwa Rais asubuhi kwamba basi nyote muende, na kwa sababu niko mbali huku Chato, naamini makamu wa rais ataongoza msafara, mwende nyote mtoe salamu zetu. Kwa tumekuja kutoa salamu za pole kwa pamoja, tumekuja kuhuzunika nanyi kwa pamoja, kama ambavyo mmesikia wasifu wa marehemu kupitia katibu mkuu Ikulu. Yale yote aliyozungumza ndio ambayo kwa kweli sisi sote tumekuwa tunashirikiana naye.